Imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ilipomwagika ile damu ya mzaliwa wa kwanza, ikanitafuta mimi niliyekuwa kwenye ulevi, niliyekuwa kwenye matatizo, ikasema njoo, ikanitengeneza, ikanisafisha, ikanikarabati, imenifanya kuwa mwana. Ninahesabika kwa Mungu ya kwamba nami ni uzao wake ambaye nimepatikana kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Somebody sema nimezaliwa upya kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mzaliwa wa kwanza. Ulishawahi kusoma? Biblia inasema wakasikika katika kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 9, wakasikika kule mbinguni wakisema, wanamwambia Yohana usilie, maana yupo mtu ambaye huyo ni simba wa kabila la Yuda, shina la Daudi kutoka kwa Yese. Huyo amechinjwa na damu yake imemwagika, na kwa damu yake amemnunulia Mungu watu wa kila taifa, watu wa kila kabila, watu wa kila na kila jamii, na watu wa kila lugha. Kwa damu yake amewanunua. Wakawa wanaimba wanasema, huyo anastahili kukitoa kitabu na kuivunja mihuri yake. Na alipotununua, Bible inasema akatufanya kuwa ukuhani na taifa takatifu la Mungu, na tunamiliki milele na kutawala pamoja naye. Ni katika huyo mzaliwa wa kwanza utu wangu umerejeshwa, hali yangu imerejeshwa, nimefanywa upya katika damu ya huyo mzaliwa wa kwanza. Katika hiyo damu nimekombolewa, kwa hiyo damu nimeondolewa kwenye mikataba na maagano ya damu za kwanza za mababu na mabibi, aidha za mbuzi ama za wanyama. Hiyo damu imenitoa huko, imezuia zile damu zingine zisinitawale, zisinishikilie, zisinifunge, zisinitabishe. Na sasa niko huru, natembea kwa ujasiri, maana damu yake mzaliwa wa kwanza wa Mungu imenipa nafasi. Ninaitwa ukuhani wa kifalme, taifa takatifu la Mungu. Ninaishi leo, nitaishi kesho kwa sababu yake, na maadamu yupo bado nitaendelea. Marko 10:45, Kristo aliye mzaliwa wa kwanza, fidia ya wanaokufa, fidia ya walio wengi. Hivyo shetani unatakiwa kujua hauwezi nisukuma kama juzi, nimenunuliwa kwa damu ya thamani. Hauwezi niua kirahisi,